Uvira News TV kwa ajili yako.
Naam, karibu tena ndugu wapenzi wa watazamaji wa Uvira News TV. Niite AOG Abubakar Original hapa. Hapa ni sehemu ambapo wanaitwa ni Rond-Point des Stars ama Boulevard des Stars. Hapa ndo sehemu ambapo kila wasanii wanakuja kupata burudani zao, wanakuja kunywa, wanakuja kubadilishana mawazo, vitu kama hivyo. Lakini leo nataka nikusogeze kwenye show kabambe kama hii hapa. Niko na vijana ambao wamebukua tuzo la kundi bora kwenye Lukula Music Award the first edition, ambao ni Madereva Music, na wako wengi sana, wengine majina yanafanana, wengine hawafahamu akina nani na akina nani. Lakini nataka nianze kwanza na bro hapa karibu yangu hapa, naona amepiga suti ya ukweli sana. Bro, vipi?
Safi safi boss.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Frank Omega from Madereva Music.
Kwenye Madereva Music wewe ni kama nani?
Madereva Music sote ni mapacha, ila mimi nahusika zaidi sana na development.
Developments kwenye Madereva Music. Bro, vipi, unaitwa nani?
Safi sana, naitwa Yona Friends Yuda.
Na bwana Yona Friends, kwenye Madereva Music wewe unahusika na kazi gani?
Niko kwenye Madereva Music, niko kama directeur de discipline hivi.
Yani wewe unahusika ni director wa nidhamu kuna kwa Madereva Music. Bro, karibu yangu hapa naona umetulia kizazi sana, fresh. Kwa majina unaitwa nani?
Fresh sana. Wengi wanajua kama naitwa Sam Baby, ila kwa sasa naitwa Sam Kabol.
Anaitwa Sam Kabul. Kwa nini umetoka Sam Baby na kuingia Sam Kabul? Ama kwa sababu umeona umekuwa?
Sio hivyo, unaona kama kuna muda majina ina change hivi. Yaani tu ni change nitoke ku Sam Baby niingie ku Sam Kabol.
Na kwenye Madereva Music wewe ni kama nani?
Madereva Music mbo. Mimi ni musicien kwanza, naimba Madereva Music na nafaa kazi ya video, ile mapambo ya video, ile inahusika na vile vitu.
Okay, asante sana. Na bro hapo karibu yangu naona amekaa yani kikubwa sana, naona bro ametulia sana. Vipi?
Salama kabisa salimina.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Angel Francois Yanganga kati ya Ngambe Zulmi ya the about the bill.
Wewe ni nani katika kundi ya Madereva Music?
Kwa sasa hivi mimi ni kama reverend, yani ni kama mwangaliaji hivi. Ba reverend pasteur, hawatakuwa tu ba pasteur, je suis reverend dans mon groupe musical. Kama hivyo tu.
Afreshi sana ndugu mtazamaji wa Uvira News TV, nakwambia mastori yanavyoendelea ndio gisi utamu unavyoendelea kupanda. Niite AOG, najua siku ya leo utapenda sana kufurahi. Mmetoka kundi bora kuna Lukula Music Award the first edition. Lakini kwa sasa skendo zinapapaa kuwa mitaani kwamba waliwaonea, yani mlionea wengine kuchukua hiyo tuzo. Nyie kwenu mnasemaje?
Sisi hatuwezi kuonea watu kwa sababu ni kazi yetu ndio tufanye tubebe tuzo. Na watu walijionea gisi publishing ilikuwa ina back. Public inaimba muziki. Naweza kusema kwanza sisi ndio wameonea muziki bora ilikuwa ni wa kwetu. Muziki bora ilikuwa ni wa kwetu. Na mpaka sasa hivi ningana nasherekea hata kama wamefanya wamepindisha pindisha mambo, unaona ni kama hivyo tu.
Watu ambao wanatufuata mida kama na hii, bwana Sam Kabul, unaweza kuwaambia nini kwa kama shukurani kwa kuwatowea mashabiki ambao wamekuwa pale na kujikita kuweza kuja ku soutenir madereva in mouth?
Tunasema asante sana, asante kabisa, na waendelee kutusupport vile.
Waendelee kusupport kwa sababu bila wao sisi kama hatuko kama vile hivi tuko madereva.
Bwana mkubwa hapa pembeni yangu hapa naona umekaa sana hivi, target kama ya watu wazima hivi. Na tuzo hiyo kwako imekufungua nini na imekufundisha kitu gani?
Wanasemaga kila siku mtu anavunaga kile ambacho amepanda. Kama tumevuna vizuri, yani tumepanda vizuri vitu mbegu njema, yani inamaanisha kama tumetumika vizuri mwaka huu, inatupatia sisi ile mtisha wa kutumika zaidi mwaka kesho na kuwaonesha mashabiki ambao wametokea wengi pale wakatushangaza walivyotupokea, kuwaonesha kama hatutawaangusha, tutaendelea kutumika na kuna maawadi nyingine ambayo itatokea, tutawafurahisha zaidi.
Sawa bro, vipi mbona unakaa kimya sana, uko busy na simu yako? Na tuzo hii ambayo umechukua imekufanya nini kwako, imekubadilisha kitu gani?
Ebane, après avoir kemea corona, tunakemea majini mashetani, na ndio kwa maana kwa leo niko na furaha kubwa kwa kuchukua kwanza kundi bora. Hiyo ni kawaida yetu sisi, na ndio kwa maana unatuona leo tuko kwenye interview kwa mida kama na hii, kwa sababu tu ya kuweka mashabiki wetu kiusafi, na imani kila kitu kitakuwa safi kabisa. Madereva tunazidi tupambana, ila wajikaze kabisa, wadiverse wajikaze, wanaotudadisi kila siku waendelee kujikaza, kwa sababu 2021 watapata maprobleme, itakuwa tu na frodega.
Anakuambia 2021 mtapata maproblem, itakuwa ni system ya fraud dega. Nikirudi kwako bwana Revera wa madereva ni Mauti, tuambie basi mipango ya madereva kwa mwaka huu, mtakuwa na show aidha mashabiki wao wategemee nini?
Mwaka huu kwanza tulifanya show. Unauliza show nyingine ama vipi?
Show ya madereva ya mwisho wa mwaka, ya kufunga mwaka.
Ile ni kazi ya management. Iko kazi ya management. Management ikidecide tunafanya show. Tunafanya kazi, sisi tunatembea kwa management. Kwani hatujipangie, tuko na komite kubwa sana. Madereva ni kusema ni gouvernement kabambi sana. Sio vitu vya barabarani hapana. Ni vitu vinapangwa yani.
Darius Kid kwenu ni kama nani?
Daruskido ni manager central. Unajua madereva mko ma echelon ya mingi, kwa autorité morale, kwa manager principal. Nikisema autorité morale mimi naona Rams bin Mariam, nikisema manager principal mimi naona Hadi Duga Laden, na yeye ni manager central na vingine na vingine kama hivyo tu.
Nakwambia kila muda unavyokwenda ndio gisi liga lao inazidi kupamba moto, inazidi kukoza, yani kihali fulani hivi. Nakwambia tu ni madereva in mouth. Watu wenu sana hawa, najua mlikuwa mnalilia sana Uvira News TV. Lini watapita kunako kipindi cha Overstar News? Leo tuko nao hapa. Tuko nao hapa, nataka tumalize kiu, tumalize hamu kabisa. Na brother, uweze kutuambia ni kitu gani aidha kesho mkitaka kufanya nyimbo unaweza kuwashauria nini management ya madereva mfanye nyimbo ya design gani?
Yeah. Kama nyimbo ziko nyingi sana, ziko nyingi na style za kufanya nyimbo ziko nyingi. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu alitusaidiaka na tunafaa kila style ya muziki. Ukitoka kurumba tuko ma Frodega kule nyosi sehemu ndio kwetu, yani kule tushakazama kabisa. Hatuna mpinzani. Kwa sasa bo ça dépend na gisi situation iko mwingine. Njo tutafata ile style tunaona hiyo siku washabiki wanapenda tufanye style za hivi.
Nyimbo yenu wasema sema sema seme. Nataka swali hili mmoja wenu basi ajitokeze kwa sababu ya kujibu. Nyimbo yenu wasema sema seme. Kwa nini mnaimba aseme? Na nikasikia kama kuna vitu kama vya kama marimere rimere hivi. Kwa nini mlipenda kufanya track yenu hiyo marimere?
Aseme seme, unajua tunaishi katika hii dunia watu wanaongea sana. Unajua mtu anaweza kuambia habari ya Uganda na yafika Uganda. Mtu kuna kuambia habari ya mbinguni na tusikia kama ilinda mbinguni akarudia. Mtu anakuambia mtu anakufaka anaenda fasi fulani, na yeye akufaka aende kule. Ama tunaona mtu malikufa kwa kule kwa kutuambia kule kuna nini. Yaani watu wanasemaga sana. Mtu anaongelea habari zako na juu unaishi aje. Aseme aseme. Bali sema la eske ni uhakika kama ni kweli. Na tukajibia hatujui bali tu walisema. Kwa sababu les on-dit watu waliongea mkadri ya vile tu.
Unajua baadhi ya watu na baadhi ya watangazaji wazungumza kuwa track hiyo inaweza kuja kuleta gumzo kesho ya nyinyi kuweza kuingia na sehemu mbaya, kwa sababu pale kuna vichwa vya serikali ambavyo mlifikia kuvizungumzia ndani. Sijui kama kwenu mnaweza kuwa mnawaambia nini hawa watu.
Kama fasi gani pale, kumstari gani ambao lubana pale?
Sijui nyimbo yenu ile kama imba kwanza kidogo tusikie.
Chile mbona voyage kama vipi?
Kuna moja pale, anzia pale nyuma kidogo, anzia pale mwanzo.
Nasema aseme aseme Mungu atatujijaka. Nasikia aseme Yesu akuoaka.
Eske ni kweli Fayulu akupitaka? Nasikia seme Chilo mbwana vayajaka. Ni kama hivyo. Fasi gani tena?
Nafasi gani sasa?
Hivyo kwa sababu nasikia Chilombo sijui katikati pale kama kuna prosemu ya bungo sijui nini na nini sijui vitu hivyo kweli vilikuwa vinaleta sana mtafaruku fulani.
Ningejibia. Sasa wewe unaona gouvernement ama serikali inashindia Mwenyezi Mungu. Tunasema Mungu atatushia. Tunaongea Yesu. Kwa nini huyagusia wa mitume wa Mwenyezi Mungu? Ugusia Mwenyezi. Sasa Chilo mmoja nani mbele ya Yesu ama mbele ya Mwenyezi Mungu? Unaona mambo gani hayo ndugu yangu? Inakuwaje sasa?
Naam, ndugu wapenzi watazamaji, kwa wale ambao mlikuwa na mtafaruku na kuwa na mushkil kidogo kuhusiana na track ya Seme, hapa wamekuzungumzia madereva wenyewe, mmesikia kisa wamezungumza kuwa ni track ambayo wanaimba wanakusudia, ni vitu ambavyo vya kusikia sikia, lakini hawakuimba kwa sababu ya kukusudia kitu fulani ama kukusudia mtu fulani. Lakini madereva, kwa kusema tumalize vizuri, ningetaka uniambie social, watu wakikutafuta track zenu watapata vipi? Kuna kwa platform zenu zote kuanzia YouTube, zingine sijui Boommark nini na nini, mnaweza mkatuambia pale. Ni kwake bwana hapa.
Yaani audio zinakaa kwanza Kivuziki. Kivuziki.com, www.kivuziki.com. Kule ndio kuna kaa nani audio zote, unaandika tu Madereva Music, utaona audio zote za Madereva Music. Alafu ukienda YouTube kule utakutanisha Madereva Music Official. Kule kwa track zote zenye zishakuwa na video au audio ambazo zimefanywa cover na zikawekwa kule. Unaona? Alafu kuna pia nani, baada ya muda kidogo tutapanda kwenye platform zingine, ila Facebook tuna page yetu ambayo tunaenda kwa jina la Madereva Music Official. Twitter hivyo hivyo Madereva Music Official, na Instagram Madereva Music Official. Ndio.
Asante sana madereva kwa ajili ya kuaga wana wenye kutizama mida kama na hii Uvira News TV. Ningetaka basi tutumie nyimbo moja kwa pamoja ili kila mtu aweze kuburudika, juu kama ni madereva hao wanasherehekea, wana furaha ya kuweza kupata tuzo lao la kuchukua kundi bora la mwaka kunako Radio na Television Lukula Music Award the first edition.
Ila samahani kwanza ndugu mtangazaji, kuna wasanii ambao ningepongeza kwanza. Kuna wasanii kama Maji Safi, Alikas Fohili, ni wasanii ambao wanazidi kukuza Afrodega. Sisi tumezaa Afrodega, wanazidi kuikuza. Ni wasanii ambao ningepongeza kihivyo kwanza. Na ndio kwa maana nimeona interview haiwezi isha na kama sijapongeza wasanii. Kwanza big up sana, heshima kwao.
Asante sana bwana, you're a friend, mnapenda kuita hivyo. Basi madereva kwa pamoja tufanye kitu ili wana wajue kama kweli mna furaha na mmeridhia kitu ambacho mmepata. Nyimbo fulani mnafanya moja.
Tunafaa kemea corona.
Okay. Ah, hiyo itakuwa dim sana.
Kemea corona.
Ya, twende moja kwa moja twende.
Ino malwazi kutigamala tumure Mungu atumaririre magambo yowe corona mawe igatumala
Igatumala
yo yo corona mawe igatumala tasimiri twagilaira itarinyija imwita bandu tasimiri twagilaira itarinyija imwita bandu
igatumala imani naponya,
Mungu ni tiba
Mungu anaponya,
kila magonjwa
tusali pamoja
kwani ya moja
kwa ajili ya magonjwa.
virusi corona.
Hii ni Madereva Music, insecticide devant tous les mouches. Yaani hawafuati hata.
Ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV, ni hapa ndipo ambapo tunafika mwisho wa interview pamoja na madereva ni Mouth. Mmejua peke yenu na wanasherehekea kwa leo tuzo ambao wamepata kuna Lukula Music Award. Niite Abubakar Kashinde Kamwanya, niite AOG, watoto mjini wanaita hivyo, utakuwa bado hujakosea. Usahau kushare, kusubscribe pia na kulike channel yetu hii ili uendelee kupata habari kem kem siku baada ya siku. Asante sana kwa Majaga Moses Yope pamoja na Mandela Mafeso Rukubita, sijamsahau mwanangu Filipe akiwa maeneo ya Uganda hapo. Nasema asante sana kwa timu nzima la Uvira News TV. Asante.
Kama Uvira News TV. Asante.